Kwa kipekee kabisa kwa upande wetu baraza, kama sheria inavyotutaka tuweze kutoa mkuu wa msafara katika timu zote za taifa. Kwa hiyo kwa mara ile nilikwenda mimi katika timu ya vijana, lakini nilichelewa kidogo nikaenda katika hatua za nusu fainali. Lakini kwa mara hii tumejitahidi kupambana ili tuweze kumpeleka toka mwanzo. Kwa hiyo mrajisi wa vyama vya michezo Bwana Abubakar Lunda, yeye ndo atakuwa mkuu wa msafara katika safari hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama wajibu wetu shirikisho la mpira miguu kuziandaa hizi timu, kuzianzisha hizi timu ziwepo, kisha serikali kupitia wizara, jukumu lenu maanake katika mambo yote kuhakikisha timu hizi zinakuwepo, facilities zote mpaka zinasafiri, na tunashukuru katika hilo wizara imesimamia hilo kwa asilimia 100, kiasi kwamba leo hii tunakutana hapa kwa ajili ya kuikabidhi bendera ya timu na kuweza kuiaga rasmi kwa baraka zote kama wizara kwa niaba ya serikali. Timu hii imesheheni vijana ambao tunaamini wana uwezo mkubwa na ni vijana kutoka maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba, lakini pia tumpongeze kocha, ameweza kuona vijana wetu ambao pia ni Wazanzibari ambao wako Tanzania bara. Vijana wengine humu mheshimiwa wanatoka mpaka mikoani, wapo kutoka Kilimanjaro, wapo kutoka Kagera huko, lakini Wazanzibari ambao wanacheza huko kwa sababu ni umri wa miaka 18. Katika professional football kijana wa miaka 17 anaweza kucheza nje ya mipaka yake kwa sababu tayari ameshakuwa mature katika mpira. Kwa hiyo wamo wote humo na tutakwenda kuwa nao pamoja huko Kenya kwa ajili ya kuleta taji kama ndugu zao wa miaka 15.
Wakati niko na timu ya taifa, Taifa Stars, kuna watu waliniuliza, vijana wale walionekana kuwa na ari kubwa sana, kikubwa nini? Mimi nilisema kuwa moja kati ya jambo kubwa ambalo naomba na hapa nilizungumze ukweli kabisa. Jamani, tunakabidhiwa kitu gani? Tunakabidhiwa nini? Bendera ya nchi. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lakini kama hiyo haitoshi, maanake nyinyi mnakwenda kupigiwa wimbo wa taifa wa nchi. Anaopigiwa wimbo wa taifa wa nchi ni nani? Rais wa nchi peke yake. Kwa hiyo waheshimiwa, nyinyi watu 23 mtakaokuwa mmesajiliwa kama wachezaji pamoja mkiongozwa na kocha mkuu, lakini pia tukiwa na kiongozi mkuu wa msafara, maanake nyinyi mtakuwa ndio marais wa Zanzibar ndani ya Kenya. Tumeelewana vizuri wanangu? Nyinyi mnakwenda kumwakilisha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kiufupi tumefikia hatua nzuri na tayari kwa Zanzibar tunaanza kuonesha mwanga wa matumaini kuhusu habari ya mpira wa miguu. Tumeona vijana wetu wa under 15 juzi, ni kitu kikubwa ambacho wamekifanya, na Wazanzibari ambao walo wengi ndani na nje ya nchi bado wanaumwa na ule Uzanzibari wao. Kwa hiyo vijana wangu, tunakwenda ugenini. Usende ugenini ukamkuta mtu katia herini sikioni na wewe ukasema na mie natia herini sikioni kwa ajili ya kwenda kuonesha Zanzibar kwamba nilikuwa Kenya. Tuache hivi vitu. Wenzenu walikwenda, kulikuwa na timu nyingi, mbali na kombe ambalo walilipata, lakini pia walibeba kombe la nidhamu kwa timu. Hii ni heshima kubwa, yaani heshima kuliko hata lile kombe. Hakuna kitu kikubwa duniani kama nidhamu. Kwa hiyo mnakwenda, nendeni na nidhamu yenu. Amesema rais kwamba pale mnakwenda kumwakilisha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na tunamuona ni mtu ambaye mwenye nidhamu kubwa. Sasa nyinyi mkienda mkivunja nidhamu, nafikiri mtaivunjia heshima hata serikali nzima. Twendeni kwa lengo la kupambana na kuleta ushindi Zanzibar. Tunakwenda kuipeperusha bendera ya Zanzibar, na tayari sasa hivi washakuwa na hofu, maana naona kumbe kweli Zanzibar hakushikiki, hapatoshi. Na wao wanalijua hasa kama Zanzibar kweli kuna vipaji vya mpira sana, hakuna nchi ambayo haijui. Wallahi, kwa nia safi kabisa niseme bado naendelea sana kuipongeza ZFF sana sana sana, kwa sababu sasa hivi wakibanwa na ukucha tayari wamefika wizarani pamoja na baraza la michezo la Zanzibar. Yaani tunakwenda sambamba, baraza, idara, wizara, yani tunacheza kwa pamoja, na hichi ndio kinachotakikana. Kwa hiyo tujitahidini sana. Hizo ni nasaha zangu pia kwa niaba ya waziri wangu wa habari, vijana, utamaduni na michezo, ndugu yangu Tabia Maulid Mwita, anakupendeni sana na anakutakieni heri nyingi.
Na mnamuona jamani anavyopambana, mnamuona mnaposhinda anavyokuwa. Tokea juzi maskini kaanguka homa, lakini bado anapambana. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kukabidhi bendera kwa vijana au kwa mwalimu ili kwenda kuipeperusha nchini Kenya.